Baba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni furaha kubwa sana kwetu sisi wazee kwa vijana kupambana mahali kama huku kupata hii trip. Na mwanzo nataka kusema kumshukuru huyo aliyoipanga hii trip hapa na mpaka ikawa hii trip, alhamdulillah, Allah atamjaza kila la kheri. AQ twaishukuru pia kuja na sisi, kuwa karibu na sisi, na watu wote ambao walioshirikiana na sisi wote wote, Wanyali wawapi wote, tunawaombea Mungu inshallah tuzidi kushikamana hivi hivi. Wao wakitutaka sisi tuko na wao karibu, na sisi tukiwataka kama hivi wasongee karibu na sisi, ili kuweza kuwashika vijana wetu, kukaa na wao karibu. Letu malengo yetu makubwa ni sisi kukaa na vijana wetu karibu, kuwafunza vile tutakaa na wao hadi na wao tukija tukiondoka na wao waweze kukaa kujua watakaa vipi pamoja. So tunahitaji ushirikiano mkubwa sana baina ya sisi, kama alivyosema mwenzangu Saad hapa ashamaliza yote, ni kuwa nyinyi mnaoangalia, watu wanaotuona, watu walio mitaani mwetu, sote tushirikiane pamoja, tuangalie vijana wetu tutawatoa vipi katika mambo mabaya, ambao tushirikiane na wao, tukae na wao vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Ni nguvu zetu sisi sote kushirikiana, si mimi peke yangu wala si mtu mwingine peke yake hapa, ni sisi sote tushirikiane. So tusirudi nyuma, vijana kwa wazee, ila nataka kusema shukrani kubwa sana sana sana, na tuzidi kupendana namna hii inshallah. Asante.
Allahu Akbar. Jambo la kwanza ni kuwashukuru wale ambao wameweza kuorganize yani event kama hii kupitia chakula, kupitia usafiri. Napenda niwaambie tu ya kuwa vile mulivyofanya mwelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu atawazidishia, kwa sababu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema, ma min yaumin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku yoyote ambayo huchomoza jua ila huteremka malaika wawili. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja kati ya wale malaika wawili huwa akisema, Allahumma, ewe Mola, ati, mpe, munfiqan, yule mwenye kutoa, badala, mpe badali. Wayaqulu al-akhar, na yule malaika wa pili naye huwa akisema, Allahumma, ewe Mola, ati, mpe, mumsikan, mwenye kuziwia, anacho cha kutoa na aona kuwa kuna vijana ataka kusaidiwa, kuna mambo ya kheri ataka kufanywa, lakini akawa ameziwia. Sasa yule malaika huwa akimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, mpe huyu talafa, mali yake kupotea, bimaana mali yake yawe hayana baraka, hata kama ako nayo, lakini yawe ni mali ambayo hayana baraka. Kwa hivyo twapenda tuwaambie wale ambao wameweza kulisimamia jambo kama hili kwa njia moja au nyingine, mmojawapo akiwa ni ndugu yangu Sheikh Said, ingawa hakutaka kutajwa, lakini lazima tumpe haki yake, lazima tumpe haki yake, lazima tumshajiishe zaidi, atufanyie na makubwa zaidi ya haya, kwa sababu Allahu Akbar, kwa sababu events ziko nyingi na sisi tunataka kila siku vijana muwe karibu na sisi, na wote wale ambao wamechangia, kina chairman wetu Al-Amin na wengine wote tuwashukuru. Jambo la pili, pia napenda kuwapongeza vijana wetu kwa kuja pamoja. Ni kama walivyotangulia kusema viongozi wetu ya kuwa vijana ambao muko hapa ni vijana kutoka vyama tofauti, kutoka maeneo tofauti, mitaa tofauti, na huu ndio Uislamu. Waislamu hawafai kubaguana kirangi, kubaguana kikabila, kubaguana kimaeneo. Yani Waislamu ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Na tujaribuni sisi kuunga, yani huu undugu, yani kuupalilia huu undugu kupitia njia mbalimbali, mojawapo ni njia kama hii. Wakati tunapotangaza ya kwa twawataka tuje pamoja, basi muitikie muito kama huo, kama mlivyoitikia katika siku hii ya leo. Lakini pia tujaribu kuepukana na yale mambo yenye kuvunda undugu, hasad, kudharauana, kukejeliana, kusengenyana, ambayo mambo kama haya na mfano wa mambo kama haya yameturegesha nyuma sana. Lau kama tungelikuwa hatuna yani matatizo kama haya ya kuhusudiana, kuchukiana, kutiliana fitna, tungelikuwa tumefika mbali. Na la kushangaza zaidi ni kuwa leo mambo haya ambayo kwamba nyinyi mwaona ni mazuri, kuna watu wayaona si mambo mazuri.
Wanayapiga vita. Kiendelea kutapatikana mwamko mitaani au katika mji wa Mombasa au katika eneo la pwani, kutapatikana watoto ambao kwamba wana akili waweze kuienua jamii. Kwa hivyo yanapiga vita mambo kama haya. Kwa hivyo tuwe na tahadhari sana. Ukiona amekuja mtu akupiganisha vita wewe na mwenzako, basi uwe na tahadhari sana na kumjibisha mtu kama yule na kumwambia kuwa mimi ni Muislamu na mimi sifai kuteta. Kwa hivyo mimi nawapongeza kuwa nawaona mko pamoja, nyinyi baina yenu nyinyi na mko pamoja na wazee. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa undugu kama huu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni kupenda mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie pia tusisahau kuishika ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama hivi sasa baada ya kumaliza michezo yetu hii ambayo kwamba ni ya halali, ambayo kwamba ndani yake tumepata thawabu, lakini pia kuna ibada ambayo kwamba tuongojea, ambayo kwamba ni wajibu kila Muislamu aitekeleze ibada ya swala. Basi tuweni pamoja. Wale ambao kwamba hawajavaa vizuri basi wavae vizuri, tuunganeni tuswalini swalatul jamaa, asije kila mmoja kaswali kivyake, tujeni pamoja inshallah. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Zahur Abdul Shakur. Mimi nimefurahi sana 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 sana. Kuna miaka na vikaka mimi nimewahi kusikia tu, sijawahi kuhudhuria. Lakini safari hii nimeshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kufika hapa mimi na watoto wangu. Sisi wengine tunatoka Mkomani, kuna mwingine anatoka Lisha Village, kuna mwingine anatoka Kongowea. Yani tumechanganyikana sote kuvuka bridge huko. Lakini alhamdulillah sote tumeshukuru sana kuwa pamoja, na hatukuchagua kabila wala dini, madhehebu wala nini, sote kitu kimoja. Tumeshukuru alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu atuendeleze hivi hivi. Shukran. Sina mengi ya kusema, maana naona yamezungumzwa mengi, sije nikaharibu.
I want to speak nini?
In English, eh?
No English.
Wazungumza English sasa, wakilisha kwa wasomi hapa ndani. You can talk in English bana.
Yes.
Ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Now, first thing I'd like to say is that swimming is it's an activity that was prescribed by the Holy Prophet, and the reasons we can see for ourselves why. This is why it's called Hadith. Secondly, some of the questions we ask, the answers are not readily available, but the only way to find them is by just doing the action. And one of the answers that we got from this activity is that the age gap has been completely covered. We've seen elders, young ones swimming together, and where we wish well for the other. It's not really competition where we want the other one to lose. We just want everybody to be alive. We've experienced this. Some of us have even contributed. Some of us have even contributed and they're not present with us, but yet they have sent their fine, it's monetary gain, but others have also sent their prayers and they've also helped in marketing the event, and that's how we got these numbers today. And another answer that we've got is that how to what do you say, to help our youth by spending time in the right activities, that by us showing, by being here, by our elders being here, showing us their example, hopefully this can be spread to the next generation, inshallah, once we also go on our way. So, and with that said, the ocean is an open invitation. That's how Allah subhanahu wa ta'ala has created His creation. It's beyond imagination. So it's not no more, no less. It's the more the merrier. So this is an encouragement to those who have this, what do you say, who think it's limited, but no, everyone is invited. We are all the same. And yes, the Holy Prophet is our best example. So with that said, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Shazungumza sana. Bwana. Huyo sasa. Na njoo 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 bwana. Njoo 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 njoo. Abbas. Abasi. Njoo bwana Abasi. Njoo bwana. Abasi.
Abdul Aziz.
Jamani, wewe ndio tufungie basi chajua kabisa, tuambie tupe barnamij.
Tufunge.
Abdulaziz.
Yule.
Tupe barnamij. Tusieni chama jamaa.
Alhamdulillah, tuwashukuru kwa yote ambao ndugu zetu waliozungumza kuhusu masala mbalimbali ya kuhusu vijana, na inshallah tuwaomba karibuni, inshallah tutawajulisha kuhusu masala events nyingine kama tulivyozungumza. Kwa haya ambao tuliwazungumza, hatuna mengi nafikiri ya ziada, isipokuwa inshallah tutie dua na twende tukakamilishe wajibu min alwajibati ya Mwenyezi Mungu azza jalla. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah. Sasa tuenda zetu swali, sio?
Inshallah. Nimestopisha.
Okay.
Nani?
Ino ni.
Climbing Arabic here.